Moja katika eneo la Kibarani, kaunti ya Kilifi, inawaomba wahisani kujitokeza na kuwasaidia kugharamia zaidi ya shilingi milioni 10 kwa matibabu ya mpendwa wao aliyepata ajali nchini Vietnam mwezi wa 6 mwaka huu. Mkewe Rehema Ismail amesema familia tayari imetumia zaidi ya shilingi milioni 1 kupitia mchango, lakini fedha hizo hazijatosha kuendeleza matibabu yake, huku shirika la ICPS likitaka serikali kuimarisha sheria za ulinzi kwa Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni.
Kufikia saa hii, kulingana na hali ya matibabu ya mgonjwa, pesa yenye imefikia 1,800,000 na mamia kuhesabu, na pesa bado ikaliko juu yenye ambayo yahitajika kuhusu mgonjwa, yenye yahitajika ni 10,378,000 kufikia saa hii. Na hiyo pesa kupitia familia hatuna uwezo wa hii pesa, tunaangazia kwa wafadhili, wahisani, pia kwa serikali yetu.
Ombi langu ni kwamba our national government, haswa mhusika ambaye ni waziri anayehusiana na masuala ya nchi za nje, swala linalohusika kuhusiana na watendakazi wa nyumbani wanaofanya kazi nchi za nje, sheria zile zikaweze kuangaliwa tena.
Na sasa tuangazie.